Siku ya birthday yake ulimfanyia kitu kikubwa, by the way, ulimtake out nini, mapati yakaendelea, pati
Yeah.
Mambo ya yachi wewe.
mfululu kakawa, miachi pia ukahusika, mziki ukapigwa pale, of course na mama yake pia alikuwepo.
Yeah, kama kawaida. Yeah.
Seems like ameshatoa blessing na kila kitu na una enjoy. Lakini wengine pia walikuwa wanapenda kuwaona mlivyokuwa mko so deep in love, ya like mnapendana and stuff like that.
Yeah.
Ilikuwa ni experience gani kwa ile siku? Kwa sababu pia kuna clip moja ilikuonekana huko kama emotional fulani hivi, kama kuna time ulihama.
Ah, no, no. Mimi familia yangu wote inanijua yani. Muda mwingi siwezi kuwa niko tu hapo nilipo. Na muda yani nahama natoka. Hata hapa yeye yani unaelewa vizuri, najaribu kuvumilia kuwepo na nyinyi muda wote. Lakini hapo ukinisahau kidogo ukihamia kwa chini natoka nahama na kwa siku hapa kabisa.
Kwa chino tutaenda.
Kwa hiyo ndo jinsi nilivyo, lakini hakukuwa na tofauti yote, na kwa sababu ilikuwa ni siku ya mpenzi wangu, binafsi nimeenjoy sana kwa sababu familia nzima ilikuwa pale, nini tunaenjoy sisi na yeye na marafiki zake na nini, unaelewa, tunachukua na yachi mbili pale.
Oh yeah. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo
Oh yeah, it was love, man.
Na mimi nataka nifahamu kuhusiana.
ile yachi moja ndio ilikuwa na marafiki zake nini na wanangu wengine.
Okay.
Unaelewa vizuri, alafu huku tulikuwa familia na nini.